Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, mtazamaji wangu, mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire. Na hii yote inatokana na vile vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch anataka kudrop ama anataka kuongea live kabisa bila chenga. So bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ama kati ya wadada ambao kusema za ukweli wanaonekana kabisa kuchoshwa na vile vitu ambavyo vimekuwa vikimtokea katika maisha yake na kutaka kutaja wasaliti katika maisha yake, na pia ni mtu ambaye anaonekana kabisa kutotaka vita na mtu yoyote hata kwa Diamond Platnumz. So inaonekana kama vile kuna enemy kubwa sana kati ya Tanasha Donna Oketch na watu tofauti tofauti, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always amekuwa akiandamwa sana na kila mtu, na hii pia inatokana na yale mafanikio makubwa ambayo amekuwa akiyapata Tanasha Donna Oketch. So kila mmoja amekuwa sana akimsumbua Tanasha Donna Oketch kwa situation moja au nyingine, kitu ambacho kusema za ukweli Tanasha Donna Oketch kimekuwa kikimsumbua sana kitu hicho hapo, na mashabiki wake wamekuwa hawataki kabisa Tanasha Donna Oketch asumbuliwe, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na projekti zake nyingi sana. So kitu ambacho kinatokeaga kwa Tanasha Donna Oketch, mtu fulani kumsumbua, ni kitu ambacho kusema za kweli kimekuwa hakipo clear kabisa, na kila mmoja amekuwa akiongea vitu tofauti tofauti kutokana na the way watu ambavyo wamekuwa wakimsumbua Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiweka vitu vyake clear sana, na ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli hataki kabisa ugomvi na mtu. So Tanasha Donna Oketch anaonekana kuna kitu fulani ambacho anataka kuongea, ambapo alianza kuposti kitu fulani ambacho akasema kwamba I'll be going live tomorrow to discuss a lot of questions you may all have. I will also clear the air on a lot of questions regarding the recently career decision I have made. Basi hakuweza kuishia hapo Tanasha Donna Oketch, bali aliweza kuja tena pia na kuweza kusema kitu kama hichi hapa: the saddest things about betrayal is that it never come from your enemies. So kitu hicho hapo tunaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch anaongea mafumbo fulani, lakini inahusiana na watu ambao ni wasaliti na vita kali ambayo ipo kati yake yeye lakini na watu fulani ambao ni wasaliti, lakini kama vile watu wakivaa vita ambayo haiwahusu. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli Tanasha Donna Oketch ameamua kuclear na hataki kabisa mambo mengi sana, lakini ataweza. So kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch angetokea hadharani na kuweza kutaja kila mtu ambaye ni msaliti katika maisha yake. Na pia Tanasha Donna Oketch kila mmoja amekuwa akiamini kabisa ni mwanamke ambaye hapendagi sana vita na mtu yoyote wala hatakagi zile conflict na mtu yoyote, bali kama mtu atakuwa akifosi sana, basi Tanasha Donna Oketch naye pia ni binadamu na asingeweza kuzuia wala asingeweza kujizuia sana, angeweza kufanya chochote kile ambacho pia yeye angeweza kufanya ili mradi nafsi yake itulie na mambo yake yaende vile vile, kwa sababu at the end of the day utakuwa wewe hautaki ugomvi na mtu, lakini kuna wakati watu wewe ndo wanataka ugomvi na wewe, so hauwezi kuzuia kila mtu ambaye angetaka bifu na wewe, na wala usingekubali tu kuweza kucheka cheka naye kizembe ili mradi tu eti umlizishe yeye, hali ya kuwa wewe umekuwa ukiumia, lakini pia umekuwa ukisababisha mambo yako yasiende. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao ni wavumilivu sana, lakini sometimes pia inabidi awe mkali ili mambo yake yaweze kusogea. So bwana, Tanasha Donna Oketch ni kama vile amepania na kuhakikisha kwamba anatoa zile kero zote ambazo kusema za ukweli Anaongea kila kitu, hata kile kitu ambacho watu wangeamini kama asingeweza kujibu kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini kwa safari hii anaonekana kama vile yupo right, yupo ready kuweza kujibu kila kitu ambacho ameweza kushutumiwa na kila kitu ambacho kimeweza kumhusisha yeye. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kipo clear sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni kama vile tunaweza kuona kabisa ameweza kuchoka kila kitu ambacho kimeweza kuhappen kwa upande wake, na ndio maana ameamua kutaka kusema kila kitu ambacho anahisi kabisa kingekuwa real, lakini pia kingeweza kuwatoa hofu mashabiki zake, na kila mtu angeweza kutoa kile kinyongo chake ambacho alikuwa anataka kukitoa, lakini pia angeweza kuuliza chochote kile ambacho angeweza kumuuliza Tanasha Donna Oketch, na ni kitu ambacho kusema za kweli kila mmoja amekuwa akikisubiria. So bwana, ni kama vile Tanasha Donna Oketch amekuwa mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa na majonzi mengi sana kutokana na situation ambazo watu tofauti tofauti wamekuwa wakimzingua na wamekuwa wakimdiskasi, na kitu kile pale ni kitu ambacho kimekuwa kikionekana kama vile kikimuumiza sana moyo, lakini pia kikimkata moyo katika vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na ndio maana Tanasha Donna Oketch this time kama vile anataka kuwa muwazi na anataka kuongea kila kitu ambacho kimekuwa kikimsumbua katika maisha yake, na kama vile kuna watu fulani ambao wamekuwa wakiingilia vita ambayo hata kama vile haiwahusu, lakini tu kwa sababu ni Tanasha Donna Oketch wamekuwa kimbelembele na kuonekana wakimdisappoint sana Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho Tanasha Donna Oketch ni kama vile ameweza kuvumilia, lakini ameamua kutoa ya moyoni aliyoamua kutoa, na bado ataendelea kutoa na ataendelea kusema mengi sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch mpaka unamkuta ameongea kitu, basi ujue kuna kitu ambacho kusema za ukweli kimeweza kumkera sana na kimeweza kuhappen kwake. So Diamond bana, kusema za ukweli kwa leo, jinsi mashabiki ninavyowajua mimi, ni lazima wangeuliza maswali mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, hata kuhusiana na career ya mziki wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba moja kati ya watu ambao wameweza kufanya vitu vya Tanasha Donna Oketch vikaweza kukwama, basi Diamond Platnumz ni among of them. So watu kama ambavyo wamekuwa wakimhate sana Diamond Platnumz juu ya Tanasha Donna Oketch, wamekuwa kabisa hawataki kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakileta changamoto nyingi sana kuhusiana na yeye na Tanasha Donna Oketch, na watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba moja kati ya watu ambao pia wanavita na Tanasha Donna Oketch basi ni Diamond Platnumz. So watu wengi wamekuwa wakisubiri kila kitu ambacho Tanasha Donna Oketch ataweza kukijibu clear na live kabisa. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani? So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuongea chochote kuhusiana na situation hii hapa ambayo nimeweza kukuambia, lakini pia utaweza kutumia lugha fulani ambayo ni rafiki ambayo itampendezea kila mtu. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.